Mwanangu, yani hamna kitu ambacho mimi sitokuja kukisahau katika maisha yangu. Hichi ni kitu kimoja, yani sisahau kabisa. Yani kabisa hivi.
Kitu gani?
Kuna siku nilikuwa natoka zangu Mbagala, sawa? Kwa nini kipindi hicho hata ile nini, hata uwanja Taifa pale haujamalizika malizika vizuri. Alafu kipindi hicho dawa nyasi nyasi. Yaani ukiangalia hivi dai, lazima ushike pua mwenyewe.
Kitambo na hicho.
Alo kitambo na hicho. Zamani kitambo kinyama. Nilikuwa naenda Kinondoni. Sawa, nikupiga pida, kupiga pida, kanyaga kanyaga basi, nilikanyaga baskeli balaa. Ghafla nafika Taifa tu ile. Akatokea bonge la simba, alafu ni minywele minywele. Minywele kibao. Niko na mama yangu. Hapa itakuwa tatizo sasa. Niko na mimi nikiendesha tu hapa, hata nikamata mapema. Nilichokifanya mimi, nikashuka kwenye baskeli, nikaweka kiunoni baskeli. Hapa nilitoka mbio, alo mbio kishenzi. Alo nilikimbia balaa. Sasa nashangaa watu wanakimbia kimbia. Jamani simba, niko mwenyewe tulieni, simba kwa takeni nyinyi ananitaka mimi hapa. Wakatulia sasa. Wanaangalia hivi, nitafanya nini? Nikamsubiri. Ili nisiaibike mwanaume, niko natulia. Niko na nikasubiri, nikasimama kwa nini, nikanamsubiri, nikamwambia wewe kama una nia kweli wewe njoo baba. Afu uone. Sikapenda sifa simba. Akanakuja hivi. Na minyoya minyoya yake niko na yeye. Hapa. Nikaja alo. Akaruka hivi. Yaani ile anaruka anaacha tu domo lake lile. Nikamnasa kibao. Simba kule. Alichokuchukua hata dakika 5. Mkavu. Kila ukimshika hivi, anamunyuka hivi. Mungu mungu mungu. Sisahau.
Wewe.
Mimi huyo.
Umezidi.
Kofi moja tu.
Baba, ile inawezekana kwa sababu unajua maisha yenyewe ndio hivi tunapoishi mjini hapa. Maana kumbuka safari moja tulikuwa tunaelekea Msanga Mkuu. Sawa, tumepanda ile pamtoni ile.
Msanga Mkuu pia ya Mtwara ile.
Ya Mtwara ile.
Ah.
Nitembelea kule.
Umakondeni pale.
Ndio. Tumepanda pamtoni MV Mafanikio.
Wanakula panya pale.
Kwa hiyo ndio hivyo, tumetembea nashangaa tunafika katikati pale. Chuma inasimama mzee. Pamtoni ile mba. Mimi nikashangaa. Tatizo nini? Kuna trafiki mbele. Nikasimama nikachungulia chungulia mbele kule. Na kuna watu wana mishemishe zao tu. Yaani wapo bize tu, trafiki hawana mpango na sisi, ushaelewa? Yaani wapo bize tu na mambo yao.
Hebu subiri kwanza. Baba, trafiki kwenye maji, afu kila mtu uko bize bize.
Eh, kwenye maji.
Kwenye maji?
Eh.
Ah.
Kwa hiyo sikashangaa kilichosimamisha pamtoni kitu gani? Wazamiaji wawili wakafanya wakazama. Na leo sijui wakatitia. Dakika 0 wameibuka. Wamekuja kutupa taarifa pale. Jamani, chini hapo kuna dagaa. Dagaa mchele. Wameshikilia nani zile feni zile panga boys. Wameshikilia yani umeng'ang'ania hata kutoka ufanyaje? Hawatoki. Nikasema dagaa si issue hizo mzee. Watu ndio tunavyotukalisha mjini. Na mimi nikazama mzee, nikatitia. Angalia kweli kuna dagaa. Nikaibuka. Kuibuka juu mzee, nikachukua kalai langu na mafuta. Nikatitia, nikaanza kuwakaanga. Ndugu yangu, niliwakaanga. Nilitoka na debe sijui ngapi.
Wewe bwana wewe, msubiri kwanza wewe. Ah, habari gani hizo?
Nini?
Ah, wapi? Hakuna hapa. Kutoka hapa. Mimi sitaki kuamini habari hizo.
Onya nini?
Ah, uongo.
Ndio maisha yenyewe tunavyoishi mjini. Si nimekwambia ndio maisha yenyewe haya.
Kuishi wapi? Mkwenda hapo bwana.
Ndio maisha mjini hapa bwana.
Ah, bwana hebu mtokee hapa.